Mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, ukiwa umemshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza kukubariki na uhai kwa siku ya leo. Pia ni wiki mpya kwetu, siku mpya kwetu, ambapo asubuhi ya leo ningetaka kukujulisha ya kwamba kuanzia hii leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya Mitaboni Pastorate, ambapo ni matumaini yangu ya kwamba atakuwa ni wabaraka kwetu hii wiki yote, na pia wewe mtazamaji wangu pia utakuwa ni wabaraka kwetu kwa asubuhi ya leo. Karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili tukaweze kuendelea na kunyunyuziwa hizo baraka na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, ambapo ninaamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa vilivyo na tutaweza kuanza siku yetu kama tumebarikiwa. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mtazamaji wangu, tunamshukuru Mungu kwa nafasi njema ambayo ametujalia kuipata ili tusikie kutoka kwake. Na kusalimu katika jina la Yesu. Hujambo. Asubuhi ya leo tutalipata neno la Mungu, na hasa wiki yote tutakuwa tunajifunza mambo yaliyo bora ya kukuza mafanikio na sifa njema mbele za Mungu. Kwa hivyo hiyo itakuwa neno ambalo tutaenda nalo hii wiki yote, na ninaamini ya kwamba utaweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu tunapoambatana na tunapoenda kwa pamoja. Mtazamaji wangu, tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu furaha yetu, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuhimidi kwa maana unastahili. Tukitubu mbele zako ili utusamee uovu wetu, na tunasema ni asante ni kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo Mungu umetufungulia tuweze kulisikia neno lako. Ninaomba unitumie tu kama chombo na uweze kumbariki mtazamaji wangu kupitia hili neno. Andamana nasi na Roho yako Mtakatifu awe mwalimu wetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Tutalisoma neno la Mungu kitabu hicho cha Mithali sura ya 10 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka, bali jina la mtu mwovu litaoza. Nitarudia, kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka, bali jina la mtu mwovu litaoza. Mahali ambapo tumesoma neno la Mungu katika hali ya kuyaelewa mambo yaliyo bora ya kukuza mafanikio na sifa njema mbele za Mungu, tunaona pale kuna jambo moja ambalo ni la utauwa. Na neno hili utauwa ni ile hali ya mtu kujiweka katika maisha ambayo ni ya utakatifu. Na tunaona kuishi maisha ambayo mtu amejiweka maisha ya utakatifu, tunaona ya kwamba kuna uzuri wake. Na nitasema uzuri wa kuishi maisha ya utauwa kwa kifupi sana. Jambo la kwanza, uzuri wa kuishi maisha ya utauwa ni kwamba tunalo hakikisho la uzima wa milele. Kutokana na kitabu hicho cha Yohana sura ya 3 mstari wa 19. Yeyote yule aliyemwamini na akamkubali mwana wake Mungu Yesu Kristo, huyo tunaona ya kwamba anao uzima wa milele. Kwa hivyo mtazamaji wangu, neno la Mungu linataka kutukumbusha sisi kama watu ambao tunamcha Mungu, watu ambao tunataka kuwa na kukuza mambo na sifa njema mbele za Mungu, ni lazima tuishi maisha ya utauwa, maana yanatupatia uzima wa milele. Jambo la pili ni ile hali ya kujua maana ya maisha. Kuishi maisha ya utauwa yanakupatia maana ya maisha. Unaishi maisha ambayo yana maana yake. Auishi maisha tu ambayo hayana malengo na hujui unaishi ni kwa nini. Unaweza jisomea kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31. Jambo la tatu, kuishi maisha ya utauwa kuna uzuri wake, maana tunapata msamaha wa dhambi.
Wakati tu mtu amejitenga na akaamua maisha, nitaishi maisha ambayo ni ya utakatifu, Biblia inatuelezea ya kwamba tunapata msamaha wa dhambi. Unaweza jisomea Yohana wa kwanza sura hiyo ya kwanza mstari wa 8. Tunaona jambo la tano pole, ni jambo ambalo tunaona ya kwamba uzuri wa kuishi maisha ya utauwa ni uhuru kutoka kwa dhambi. Baada ya kupata msamaha wa dhambi, ukiishi maisha ya utauwa unapata tena uhuru, uhuru ambao unakaa bila kujisikia ya kwamba kuna haja ya kutamani mambo ya dunia hii. Na tunaona pia unapata mahusiano mema na Mungu. Ukijiamulia kuishi maisha ya utauwa yana uzuri wake, unapata ile nafasi ya kuwa na uhusiano mwema na Mungu, maana Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Na yeye akiwa Mungu mtakatifu, hataki yeyote ambaye anakuja kwake awe na ile hali ya dhambi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ukitaka kupata maisha ya utauwa, pia utakuwa na uhusiano mwema na Mungu, kutokana na kitabu cha Yohana 14 mstari wa 20. Tunaona ya kwamba unapojiamulia kuishi maisha ya utauwa, utapata ule msaada wa Roho Mtakatifu. Kutokana na kitabu cha Yohana 14:25, tunaona ya kwamba kila wakati Roho wa Mungu ataweza kukuhudumia. Na tunaona pia jambo la mwisho, kuishi maisha ya utauwa, tunapata kuwa tunayo jamii inayotujali. Ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume 2:42, ukisoma hapo, Biblia inatuelezea ya kwamba hata kanisa la kwanza liliishi pamoja kwa ushirika. Hata na sisi siku ya leo, wakati mtu amejiamulia ama wewe umesema ya kwamba mimi nitaishi maisha ya utauwa, Biblia inasema ya kwamba tunapata jamii. Na hii jamii ni pale ambapo mimi ninaabudu na wale ambao ninakaa na wao. Tunakaa pamoja kama jamii. Tunasaidiana katika maisha haya ya kiroho kama jamii. Kwa hivyo mambo yaliyo bora ya kukuza mafanikio na sifa njema mbele za Mungu, utauwa ni jambo la maana sana, ile kukaa maisha ya utakatifu. Na tunaona kuna mambo ya kuzingatia katika utauwa. Mtazamaji wangu, wakati tunaishi katika maisha ya utauwa, kuna mambo tukiyazingatia yanatusaidia kuendelea katika hiyo hali ya maisha ya utauwa. Na jambo la kwanza ni ile kumwogopa Mungu ama kumcha Mungu. Usiku na mchana unapotembea, unapofanya kila jambo, unakuwa mtu wa kumcha Mungu. Hilo ni jambo la maana sana, linakusaidia sana kuishi maisha ya utauwa. Na jambo lingine tunaona ya kwamba ni kumpenda Mungu wako wala si dunia. Kumpenda Mungu wala si dunia. Vile unaendelea maisha ya kumpenda Mungu na unakuwa haupendi dunia. Kupenda dunia si kumaanisha upendi kufanya mambo mazuri duniani. Hapana. Kupenda dunia ni hali ya kukaa kama mtu wa ulimwengu huu na kuyafanya mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Hapa tunafundishwa ya kwamba utauwa una mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia, nayo ni kumpenda Mungu wala si dunia. Ukiangalia kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17. Huwezi penda Mungu na uipende hii dunia. Hivyo ni lazima uamue kumpenda Mungu. Na jambo la tatu, ili uweze kuishi maisha mazuri ya utauwa, ni lazima uzingatie kutafuta Mungu wala si dhambi. Moyoni mwako utamani sana kumtafuta Mungu, usitamani kutafuta dhambi ama kuambatana na dhambi. Jambo la nne, amini Mungu wala si mdanganyifu. Mdanganyifu wetu ni yule mwovu shetani ambaye usiku na mchana anatuwasia mabaya, anatafuta mbinu ambazo atatumia tuweze kutoka katika maadili, tuweze kutoka katika njia za Mungu. Hivyo mtazamaji wangu, ni vizuri uamini Mungu, Uamini neno la Mungu jinsi linavyokufunza. Usiamini mambo ya shetani vile anakudanganya, anakuonyesha ili ni nzuri, lakini Mungu anasema usifanye hili. Hivyo ni vizuri kila siku uwaze. Katika maisha yangu, mambo ambayo ninakumbana nayo na yanakuja yanagongana na neno la Mungu, ninafanya nini? Maana kuna mambo yanatusukuma, unajipata ya kwamba mahali umesukumiwa na hilo jambo, uko karibu katika kuteleza katika maisha. Hivyo ni vizuri ufikirie, unaamini nini wakati huo? Amini Mungu wala si shetani ambaye ni mdanganyifu. Na jambo la tano, tii Mungu wala si mapenzi yako. Kuna mambo ambayo yanatupatia motisha ama appetite. Unajisikia kwamba nikifanya hili jambo ni kama nitafanikiwa sana. La hasha, mtazamaji wangu, Biblia inatufundisha tumtii Mungu wala si yale mambo ambayo tunaona kwetu ya kwamba ni ya manufaa, lakini sio ya kumtumikia Mungu, sio ya kumtukuza Mungu. Tumikia Mungu wala si matakwa yako. Mtazamaji wangu, unataka kuishi maisha ya utauwa, itakubidi uzingatie maisha ambayo ni ya kumtumikia Mungu wala si matakwa yako. Abudu Mungu wala si starehe. Mtazamaji wangu, muabudu Mungu wala si starehe zako. Na tunaona ya kwamba tukifanya hayo mambo tutapata kuwa na maisha ambayo tumetosheka, tutakaa kwa amani, tutakaa katika furaha, maana sisi tumekuwa watauwa, tumemwogopa Mungu, tumemcha Mungu. Kama vile Biblia imesema ya kwamba kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka. Mungu atatukumbuka, atazidi kusimama nasi, atazidi kutuinua, atazidi kutuimarisha katika maisha yetu ya kila siku. Atatusaidia kutosheka katika ulimwengu huu ambao sasa umekuwa na mambo magumu na mambo ambayo yanatukera. Mtazamaji wangu, Mungu akusaidie sana. Asubuhi ya leo unapoondoka na kuenda katika kazi zako, tembea na Mungu. Tafuta kuishi maisha ya utauwa, maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu, maisha ambayo ni ya kuwapendeza hata wale ambao unakaa na wao. Na katika hiyo hali Mungu atakuinua, atazidi kukupatia furaha, atakupatia kutosheka, atakupatia amani, na wewe utakuwa zaidi ya mshindi. Barikiwa sana mtazamaji wangu, tuombe. Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante ni kwa ajili ya neno lako. Neno lako ni taa ya miguu yetu. Tunajiweka mikononi mwako ili Mungu neno lako lizidi kutumulikia. Asa utupatie kuishi maisha ambayo ni ya kukuza na hata kuwa na sifa njema mbele zako. Tukazidi kuimarika katika maisha yetu ya kila siku. Fuatilia neno lako ndani yetu na utupatie amani na furaha ambayo Mungu tumejua hakika inatokana na maisha ya utauwa. Hata Mungu tukaweze kuwa na kutosheka katika ulimwengu ambao tunaishi uko na shida nyingi, bali tunajua kwako Mungu kuna kupata faraja na hata kuna kutoseleshwa katika mahitaji yetu. Andamana nasi siku yote, tunaomba utulinde, ututumikie kwa njia zako za kipekee katika maisha yetu. Kazi ambazo tunazifanya, timize neno lako ya kwamba Mungu utabariki kazi za mikono yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Asubuhi ya leo tumeweza kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba limeweza na kukubariki. Tumeweza kufundishwa juu ya utauwa, ambapo ninakuomba tu ili ukaweze kuendelea na kulitafakari hilo neno ili likaendelee kuwa ni la msaada kwako kwa siku yote na katika maisha Yako. Mtumishi, tumeshukuru sana ni kwa sababu hilo neno. Barikiwa na Mungu aendelee na kukuongezea mengi ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Pia wewe mtazamaji wangu, mahali popote pale utashinda ukiwa, najua wengine watakuwa wamejituma katika mashamba. Mungu awaongoze, Mungu awalinde, Mungu akuwe pamoja nanyi, na tupatane hapo saa 3:30 jioni kwa marudio ya hiki kipindi ili tukaweze kubarikiwa tena. Bye bye.